Mawasiliano Park ni kiwanja kipya cha kujidai na mapumziko murwa kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Vinywaji vya kila aina vinapatikana kama vile juice fresh, maziwa fresh na mtindi na aina zote za vinywaji vya ndani na nje ya nchi. Ni mabingwa wa karaoke na choma choma aina zote, sanjari na vyakula vya kila aina. Hutojutia kutembelea Mawasiliano Park. Tunapatikana barabara ya Sam Nujoma, bavuni mwa makao makuu ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Bila kusahau, kila weekend kunakuwa na burudani safi kutoka kwa baba ya muziki Wana Msondo Ngoma. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0768 603 926 au kwa nambari 0654 515 127 au kwa barua pepe info@rahabulogistics.co.tz. Nyote mnakaribishwa.
Tunatoa mwezi mzima, weka 26 mpaka 26 mwezi wa ngapi?
Sawa. 6 mwezi ujao.
Mwezi wa 8, ili daraja lio limekwisha. Achana na mambo ya wiki tatu, wape mwezi mzima. Alafu ndani ya mwezi mmoja tutataka hizi taarifa kimaandishi kabisa. Manager, unanijua vizuri mimi, I don't compromise kwenye principles za kimsingi. Liishe daraja watu waanze kupita, kwa sababu kuwazungusha mbali huko ni tatizo. Angalia wananchi wanavyoteseka, huduma za msingi wanakosa. Kwa kweli ile daraja pale ni riski, watakuja wafe watu pale, alafu tuunde tume sasa sababu ya watu kufa ni nini, wakati ni sisi tu wa kuwajibika. Kwa hiyo manager, please for God's sake, tuwasaidie hao wananchi. Sisi hapa kazi yetu ni kuhakikisha daraja sasa linakuisha, na maagizo yangu ni kwamba inapofika tarehe 26 mwezi wa 8 kazi hiyo imefanyeje, imekamilika, na hao watatupatia taarifa. Kinyume na hapo, maanake tutawachukulia hatua za kinidhamu. Mimi naomba hiyo task unipe, kwa sababu mpaka tarehe 26 bado tutakuwa bungeni Dodoma. Bunge linaanza tarehe 31. Kwa hiyo tutakuwa na nafasi ya kufanya maamuzi makubwa zaidi kama hii daraja halijakamilika.
Lakini ukweli changamoto ya hili daraja ambalo linatumika ni kama ulivyoiona, na hata mimi sikio nilivyokuja ndio nilipita, lakini wakati wa kurudi, mwenyekiti, nakumbuka nilikataa kupita njia hii, nikaamua kuzungukia huko kwa sababu ya hofu ya hiyo hali kama unavyoiona hapo. Sasa maendeleo yake ni kama ulivyoambiwa, na umewapa watu mwezi mmoja, wao walisema wiki tatu, wao wameongeza na grace period wiki nyingine moja juu yake. Mimi nikuahidi tu kwamba na hizi wiki tatu hizi mtaniona sana hapa bwana, kwa sababu umesema hizo bearings zinakuja kesho. Mimi kesho kutwa nitapita hapa nione kama hizo bearing kweli zipo au hazipo.
Na kazi imeanza.
Yes.
Na mkurugenzi wa TARURA Taifa, manager wa TARURA Taifa akatoa hela milioni 106. Tatizo limetokea toka tumemaliza uchaguzi. Nimeongea na huyu bwana mara tatu, mara 10, mara 7. Nimeongea na TARURA mkoa mara nyingi sana. Shida iliyopo ni kwamba hela zimetoka mwezi wa pili, sijui mwezi wa tatu, mwezi wa kwanza, mpaka leo daraja linatengenezwa. Na hapo inavyoonekana kwamba hata uwezekano wa kuisha kesho au kesho kutwa haipo. Kila ukiuliza kuna sijui vifaa vinatoka Ulaya, sijui vifaa vinatoka wapi, sijui kitu kina, hela zipo. Milioni 106 zilitolewa kutoka TARURA kuja hapa. 119 ziko hapa. Lakini daraja limeshinda kuisha. Sasa fikiria hapa kuna watu, huu ni mnada. Eneo tunakotoka kuna mnada wa mara tatu. Ndio mahitaji makubwa ya eneo hili la barabara hii. Hata hii barabara ilivyotengenezwa tulipewa hela pia na TARURA na TANROADS. Ndio walitupa, barabara ilikuwa mbaya sana. Tulipewa hela na TANROADS ndio ikatengenezwa barabara unavyoiona. 2017 ikaendelea kupata uimara huu hapa. Lakini daraja hili halikutengenezwa. Sasa shida nayoiona ni uwajibikaji mdogo wa utengenezaji wa daraja hili. Mimi shida nayoiona kwa sababu hela ipo. Shida ni nini sasa? Haya, kama tumejua kwamba hili daraja litachukua muda, kwa nini tusingetengeneza sehemu nzuri sasa watu wapite? Watapitaje? Wanasema wazunguke barabara ile, wanaenda mnadani, wanapita wapi? Na sisi mahitaji makubwa yanatoka Tarime na minada mingi inatoka Tarime, watu wa magari wanatoka hapo kwenda mnadani. Lakini kuna watu wana shida kupeleka wagonjwa hospitali hapo, wanazungukaje kwenda huko? Na kituo cha afya kiko hapo. Kwa mimi nafikiri kwamba uwajibikaji mdogo wa hii daraja ndio shida ya mambo yaliyoko hapo.
Nyongeza ya kazi ya kuleta bridge bearing 5 ambazo kila mmoja alikuwa ametuambia kwamba ni shilingi 875,000, ndio ikafanya ikawa milioni 120 milioni 4,125,000. Kwa hiyo mheshimiwa, hapa ndo tumepata changamoto. Hizi bridge bearing hapa kwetu Tanzania hazipatikani. Na mara ya kwanza tulipompa mkandarasi maelekezo kwamba atuletee, alitupa bili ya juu ikawa milioni 2 kwa pisi moja. Lakini tukafanya utaratibu wa kuingia kwenye mtandao kusachi, ikaonekana zinapatikana India kwa bei kidogo ambayo ni nafuu. Kwa hiyo ndio tukampa instruction kwamba tuletee. Kwa hiyo kwa sababu ni za kuagiza kutoka India kuja hapa, ikabidi tusimamishe kwa sababu hatukujua kwamba muda gani zitafika. Lakini taarifa tuliona ni kwamba zilifika tarehe 7 mwezi huu, lakini procedure za kumaliza clearing zimeisha tarehe 22.
Kwa hiyo hizi bridge bearings zilikuwa zimeshafika Mwanza na leo zitakuwepo hapa site muda sio mrefu.
Tukuyu Spring Water ni maji halisi yenye ladha murua yanayotiririka kutoka kwenye chemchem za safu za Mlima Rungwe. Ni maji yaliyoandaliwa na kuhifadhiwa kwa ubora wa hali ya juu. Yanapatikana kwa ujazo tofauti kwenye vifungashio madhubuti na kusafirishwa kwa watumiaji wote nchini. Kiwanda kipo kijiji cha Kibisi, kata ya Katumba, Tukuyu, pembezoni mwa safu za Mlima Rungwe, wilayani Rungwe mkoani Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0685 515 332, kwa barua pepe info@tukuyusprings.co.tz au kwa tovuti www.tukuyusprings.co.tz na kwa sanduku la posta 430 Tukuyu Rungwe Mbeya. Tukuyu Springs Water ni tulizo halisi la kiu yako.
Maji safi ya kunywa,